Hello, karibu endelee kujifunza na hii hapa ni lesson 6. Lesson 6, somo la sita. Na hili somo utaweza kulielewa vema kama utakuwa umefuatilia kuanzia somo la kwanza mpaka somo la tano kwa umakini. Somo hili hapa linatumia maswali na maswali haya yanatumia maneno what, why, how, which, when na whom. Na haya maneno yote tutaona maana yake na tutaona vile ambavyo yana kazi kubwa katika kuuliza maswali tofauti tofauti. Sentensi ya kwanza ambayo ni swali au question number 1 ni hii hapa ifuatayo. What do you want? What do you want? Inamaanisha unataka nini? Neno what linamaanisha nini au kitu gani. Kwa hiyo what do you want inaweza kuwa unataka nini au unataka kitu gani. What do you want? Lakini hiki kipengele peke yake do you want inamaanisha unataka. Kwa kama katika somo lililopita ulikuwa unakuta sentensi do you want food inamaanisha unataka chakula, lakini hii hapa haitaji kile unachokitaka, ile inataka wewe mwenyewe ndiye utaje kile unachotaka kupitia swali hili. Au kama unamuuliza mtu manake haujui anataka nini, unataka ataje mwenyewe anataka nini. What do you want? Unataka nini? Majibu yanaweza kuwa kama ifuatavyo. Kwa mfano, unaweza kusema I want money, I want money. Au ukamuuliza mtu akakwambia I want money, inayomaanisha ninataka pesa. Kwa hiyo what do you want? I want money. Jibu lingine linaweza kuwa kwa mfano I don't want anything. I don't want anything inamaanisha sitaki kitu chochote. Kwa hiyo huyo unayemuuliza kama hataki chochote atakwambia I don't want anything. What do you want? I don't want anything. Lakini pia hapa kwa upande wa money anaweza akataja vitu tofauti tofauti. Kwa mfano I want food, I want sugar, I want everything inamaanisha nataka kila kitu. I want food and juice, itategemea na jibu ambalo atakuwa nalo huyo mhusika, au kama ni wewe unatoa jibu, maanake itategemea ni jibu gani unataka kulitoa. Kwa I want money, nataka pesa. Kama nataka chakula, I want food. Kama nataka chakula na juice, I want food and juice na kadhalika. Lakini mfumo wa kujibu ni huu. Twende katika swali la pili au question number 2. Question number 2 nayo pia inatumia neno what katika swali na inasema hivi, what do you want to do? What do you want to do? Kwa hiyo kipande cha kwanza mwanzo kilikuwa kinaishia hapa kwenye want. Kwa tulikuwa na what do you want inamaanisha unataka nini, na hiki kipengele cha to do inamaanisha kufanya. Kwa hiyo hii sentence ungeweza kusema unataka nini kufanya? What do you want? Unataka nini? To do, kufanya. Unataka nini kufanya? Ambayo sasa kwa kawaida tutasema unataka kufanya nini? What do you want to do? Jibu inaweza kuwa kwa mfano I want to eat. I want to eat, ninataka kula. Na hapa kwenye to eat unaweza ukabadilisha hapa ukasema I want to cook, ninataka kupika. I want to go home, ninataka kwenda nyumbani. I want to watch TV, nataka kutazama television. I want to do business, ninataka kufanya biashara na kadhalika. Kwa hiyo itategemea ni nini unataka kufanya. Lakini pia kwa upande wa kuuliza swali hapa kwenye to do unaweza kubadilisha do ukawa unaweka vitendo tofauti tofauti. Kwa mfano, what do you want to cook? Unataka kupika nini? What do you want to say? Unataka kusema nini? Na kadhalika. Kwa hiyo kazi yako kubwa ni kujua vitendo tofauti tofauti na kuichukua sentensi na kuiwekea vitendo tofauti na kuifanyia mazoezi, huku ukifanya pia mazoezi ya majibu. Twende katika mfano wa tatu au example 3. Example 3 inatumia neno why katika kuuliza swali, na why inamaanisha kwa nini. Do you want to eat? Why do you want to eat?
Hii sentensi peke yake hii ambayo ni swali do you want to eat, inamaanisha unataka kula. Do you want to eat? Ukiongeza na why ambayo ni kwa nini, tunapata why do you want to eat? Kwa nini unataka kula? Kwa hiyo unaweza ukatoa jibu kama I want to eat because I am so hungry. I want to eat because I'm so hungry. Ninataka kula kwa sababu nina njaa sana. Au unaweza ukaacha kusema I want to eat because I am so hungry, ukasema tu it's because I am so hungry, inamaanisha ni kwa sababu nina njaa. Kwa swali why do you want to eat, kwa nini unataka kula? Jibu la kwanza inaweza kuwa I want to eat because I'm so hungry, nataka kula kwa sababu nina njaa sana. Au ukasema it's because I'm so hungry, ni kwa sababu nina njaa sana. Lakini pia unaweza ukatoa sababu nyingine tofauti tofauti kulingana na sababu husika ya wewe kutotaka kula. Twende katika mfano mwingine, example 4. Example 4 nayo katika swali imetumia what ambayo inamaanisha nini au kitu gani au jambo gani na kadhalika. What do you want to say? What do you want to say? Unataka kusema nini? Jibu linaweza kuwa mfano, I want to say that life is good. I want to say that life is good. I want to say that life is good. Inamaanisha ninataka kusema kwamba maisha ni mazuri. Lakini kuna wengine hili neno that hawalitumii. Kwa badala yake anasema I want to say life is good. Inamaanisha ninataka kusema maisha ni mazuri. Ila ukitaka kusema ile ambayo tunasema kwa Kiswahili ninataka kusema kwamba au nataka kusema kuwa, ndipo utakapoongeza ile neno that. I want to say that life is good. Nataka kusema kwamba maisha ni mazuri au nataka kusema kuwa maisha ni mazuri. Twende katika mfano wa tano, example 5 au swali la tano, question number 5, ambayo inatumia neno how katika kuuliza swali. How inamaanisha vipi, kivipi, kwa namna gani, kwa jinsi gani. Na swali inasema hivi, how do you want to do this work? How do you want to do this work? Na tukitoa hili neno how, tunabaki na do you want to do this work, inamaanisha unataka kufanya kazi hii. Do you want to do this work? Ambapo kama utakumbuka hapa kunakuwa na majibu ya yes na no, ndio na hapana, ndio nataka kufanya kazi hii, hapana sitaki kufanya kazi hii. Lakini ukiongeza hili neno how, tunakuwa na how do you want to do this work? Unataka kufanyaje kazi hii? Au unataka kuifanyaje kazi hii? Unataka kuifanya vipi kazi hii? Au unataka kufanya kazi hii kwa namna gani au kwa jinsi gani? Kwa hapo utaelezea ni kwa namna gani au kwa jinsi gani unataka kufanya hiyo kazi, na unaweza ukatoa jibu kwa mfano, I want to do this work by using a machine. I want to do this work by using a machine. Inamaanisha ninataka kufanya kazi hii kwa kutumia mashine. I want to do this work by using a machine. Kama utataka kusema hiyo mashine moja kwa moja kwamba kwa mfano labda ni computer, utasema I want to do this work by using a computer na kadhalika. Twende katika swali la sita, question number 6. Na swali la sita linatumia neno which katika kuuliza swali. Which inayomaanisha kipi, lipi, yupi, zipi, vipi, yapi na kadhalika. Lakini katika swali hili tuna which book. Sasa book ni kitabu, kwa hiyo which itakuwa kipi, kitabu kipi, which book, kitabu kipi. Alafu kipande cha pili kinasema do you want to read, ambayo inamaanisha unataka kusoma. Do you want to read, unataka kusoma. Which book, kitabu kipi. Kwa hiyo tunapata sentence ambayo ni which book do you want to read, inamaanisha kitabu kipi unataka kusoma, au unataka kusoma kitabu kipi. Na wakati mwingine inakuwa unataka kusoma kitabu gani. Majibu yanaweza kuwa kwa mfano, I want to read any English book. I want to read, ninataka kusoma. Any inamaanisha chochote, lolote, yoyote, zozote, vyovyote na kadhalika. Lakini hapa tuna English book. Kwa hiyo any English book itakuwa kitabu chochote Cha Kiingereza. Any English book. I want to read any English book. I want to read any English book inamaanisha nataka kusoma kitabu chochote cha Kiingereza. Kwa hiyo hapa kama ungekuwa hautaki kusoma kitabu cha Kiingereza, labda unataka kusoma kitabu cha Kiswahili, ungesema I want to read any Swahili book. Nataka kusoma kitabu chochote cha Kiswahili. Kama sio cha Kiswahili, labda ni cha mahesabu au cha hisabati, utasema I want to read any mathematics book. Kama ni cha science, utasema I want to read any science book. Kama ni kitabu cha hadithi, utasema I want to read any story book na kadhalika. Na jibu lingine inaweza kuwa kwa mfano I don't want, ambayo ni inamaanisha sitaki, to read any book. I don't want to read any book inamaanisha sitaki kusoma kitabu chochote. Kwa sababu wakati mwingine swali hili sio mpaka ukubaliane na kile kilicho katika swali. Wakati mwingine unakuta kwamba katika kile ulichoulizwa hakuna hata kimojawapo, iwe either unataka kufanya au unakubaliana nacho, bali wewe ni kwamba hauko tayari kushiriki au kufanya chochote katika vile ulivyoulizwa au kinachoendana na swali uliloulizwa. Kwa hiyo namba 6, which book do you want to read? Jibu la kwanza, I want to read any English book au I don't want to read any book. Twende katika mfano wa 7 au example 7. Example 7 inasema hivi, inaanza na neno when katika kuuliza swali. When inamaanisha lini au wakati gani. So swali letu inasema when do you want to start that business? When do you want to start that business? Hii want moja itatoka. When do you want to start that business? Inamaanisha lini unataka kuanza hiyo biashara au lini unataka kuanza ile biashara, na wengine wanasema kuanzisha. Kwa hiyo when do you want to start that business? Lini unataka kuanzisha ile biashara au hiyo biashara. Kwa hiyo hapa utatajwa wakati. Kwa mfano, I want to start that business this month. I want to start that business. Nataka kuanza ile biashara au hiyo biashara this month. This month inayomaanisha mwezi huu. I want to start that business this month. Alafu pia mjibu swali akauliza swali pia, do you want to partner with me? Do you want to partner with me? Inamaanisha unataka kushirikiana na mimi. Do you want to partner with me? Kwa hiyo labda kama ni mtu amekuuliza na ukamuuliza swali hili pia atakupa jibu lolote kulingana na vile atakavyokuwa, either yuko tayari au hayuko tayari kushirikiana na wewe, kwa sababu do you want to partner with me itakuwa na ndio au hapana. Yes, I want to partner with you. No, I don't want to partner with you. Au akasema kwa mfano akisema siko tayari kushirikiana na wewe, atasema no, I am not ready to partner with you. Twende katika mfano wa 8, example 8 au swali la 8, question number 8. Na katika swali hili la 8 tuna neno whose ambalo ndo limetumika kuuliza swali. Whose inamaanisha ya nani, za nani, vya nani, ya nani na kadhalika. Itategemea ni vitu gani hapo vimezungumzwa. Lakini hapa tuna photos. Photos ambazo ni picha. Kwa hiyo picha za nani. Ingekuwa ni photo ni moja, kwa tungesema ya nani. Lakini hapa photos za nani, picha za nani. Kwa whose photos, picha za nani. Whose photos, picha za nani. Alafu kipande cha picha sentence kinasema do you want to see. Hiki kipande cha do you want to see peke yake inamaanisha unataka kuona. Do you want to see whose photos, picha za nani. Kwa hiyo tukiunganisha hii sentence nzima inakuwa whose photos do you want to see, unataka kuona picha za nani? Jibu inaweza kuwa kwa mfano I want to see your brother's photos. I want to see your brother's photos inamaanisha ninataka kuona picha za kaka yako. Kama ingekuwa ni kuona picha zako angekwambia I want to see your photos. I want to see your photos na kadhalika.
Twende katika swali la mwisho katika somo hili ambalo ni question number 9, ambalo linaanza na neno whom katika kuuliza swali. Kwa hiyo whom do you want to give money? Whom do you want to give money? Whom do you want to give money inamaanisha nani unataka kumpa pesa. Wengine wanasema kumpatia. Nani unataka kumpatia pesa? Whom do you want to give money? Na wengine wanamalizia na to. Kwa mfano swali hili unaweza kuta ni whom do you want to give money, au mwingine akasema whom do you want to give money to? Whom do you want to give money to? Kwa majibu yake yatakuwa ni sawa sawa, kwa sababu katika matumizi ya lugha huwa kuna tofauti wakati mwingine. Kwa kuna mtu anaongeza neno au analipunguza, lakini maana kuu inabaki pale pale. Kwa hiyo whom do you want to give money na whom do you want to give money to inamaanisha unataka kumpa pesa nani? Jibu linaweza kuwa kwa mfano, I want to give you money. I want to give you money. Whom do you want to give money? I want to give you money. Labda ingekuwa whom do you want to give money to? Jibu lingekuwa I want to give money to you. I want to give money to you. Ila hapa whom do you want to give money? I want to give you money. Na kama ingekuwa labda ni kumpa kaka yako pesa, jibu lingekuwa I want to give you, your brother money. I want to give your brother money na kadhalika. Kwa hapa jambo la msingi la kuzingatia ni haya maneno yaliyotumika kuuliza maswali na maana yake, ili utakapolikuta mahali popote uweze kutofautisha kati ya nani, ya nani, lini, kivipi, kitu gani au kwa nini. Kwa haya maneno ni ya msingi sana. Haya maneno ambayo tunaona hapa kuna what kwenye sentence namba 1, namba 2 kuna what, namba 3 kuna why, namba 4 kuna what, namba 5 how, namba 6 which, namba 7 when, namba 8 whose, namba 9 whom. Kwa haya maneno ni kupitia sentensi na kuendelea kuyarudia na kuona vile ambavyo unaweza kupata sentensi tofauti tofauti za kwako binafsi kupitia hizi sentensi, aidha kwa kubadilisha baadhi ya maneno kama nilivyokuwa naonesha mahali ambapo unaweza kubadilisha maneno, au kuibadili kabisa lakini isipoteze maana au isipoteze usahihi wake. Na kwa mfano kuna mahali ambapo unaweza ukafanya mabadiliko pia, kama hapa hivi kwenye sentence namba 6, which book. Kwa hiyo which book ukatoa ile neno book na ukaweka vitu tofauti tofauti. Kwa mfano which book inamaanisha kitabu gani, lakini ingekuwa ni unataka kusema vitabu gani ungesema which books. Kama ungekuwa unataka kusema nyumba gani ungesema which house. Ungekuwa unataka kusema mvulana gani ungesema which boy. Ungekuwa unataka kusema mwanamke gani ungesema which woman na kadhalika. Kwa hiyo baada ya kutengeneza kipande cha kwanza, huku mbele unaweza kuendelea na maelezo mengine kama kawaida, lakini kile kipande cha msingi katika sentence ambacho ni mwanamke yupi, mvulana yupi, kitabu kipi, unakuwa tayari umeshamaliza kukitengeneza. Na mahali pengine ni hapa kwenye namba 8 ambapo tuna whose photos. Kwa unaweza ukatoa hii neno photos na kuweka maneno mengine tofauti tofauti. Kwa mfano watoto wa nani, ungesema whose kids, whose kids. Labda nyumba ya nani, whose house. Gari la nani, whose car. Labda walimu wa nani, whose teachers na kadhalika. Au kwa mfano labda mke wa nani, whose wife. Mume wa nani, whose husband. Afu huku mbele utaendelea maelezo mengine yanayotaka kuunganisha na mume wa nani, mke wa nani, walimu wa nani, watoto wa nani na kadhalika. Baada ya kuwa tumeshaona maana ya hizi sentensi, namna ya kuuliza swali, namna ya kujibu, nitasoma tena sentensi zote kuanzia kwanza mpaka ya mwisho, nikiwa nasoma swali mara moja na jibu mara moja. Penye majibu mawili nitakuwa nasoma kila jibu mara moja baada ya swali, na pale ambapo ni swali na jibu moja nitakuwa hivyo hivyo nasoma swali mara moja na jibu lake husika. Question number 1. What do you want? I want money. Number 1 again. What do you want? I don't want anything. Number 2. What do you want to do? I want to eat. Number 3. What do you want to eat? Why do you want to eat?
Number 3, why do you want to eat? I want to eat because I'm so hungry. Number 4, what do you want to say? I want to say that life is good. Number 5, how do you want to do this work? I want to do this work by using a machine. Number 6, which book do you want to read? I want to read any English book. Number 6 again, which book do you want to read? I don't want to read any book. Number 7, when do you want to start that business? I want to start that business this month. Do you want to partner with me? Number 8, whose photos do you want to see? I want to see your brother's photos. Number 9, whom do you want to give money? I want to give you money.